Amen.
Amen.
Neno pendo huamini yote.
The word love, believing in all.
Aliamini mamoja tu, uzima kila siku.
It doesn't believe in one side, healing only.
Kuumwa kuko na kupona kuko, kufanikiwa kuko na kutofanikiwa kuko.
Sickness are there, and healing is there too. Prosperity is there, and failures are there too.
Haleluya. Wewe unaamini mamoja tu, kufanikiwa tu, kufanikiwa tu, kufanikiwa.
Hallelujah. You only believe in one, prosperity, prosperity, and prosperity.
Kivipi?
How does that happen?
Kutofanikiwa kukija wasema Mungu yuko wapi?
When failures come, you question, where is God?
Tena yuko karibu na wewe, wewe ambaye umeharibikiwa.
He's very next to you. You have been distracted.
Basi hata anakuangalia tu.
So God is just next to you, looking at you.
Je, katika kuharibikiwa huku utaendelea kunikiri kuwa mimi ni Bwana?
In this destruction, will you continue proclaiming I'm the Lord?
Je, katika upungufu huu,
In this deficiency,
je, kwa uchache wako utaendelea kulijua jina langu?
with the little you have, will you continue knowing my name?
Inasema leta shukurani na zaka.
He says, bring thanks and tithe.
Amen.
Amen.
Anakuangalia tu.
He's looking at you.
Hayuko mbali na mtu ambaye ana shida ili amuokoe.
He's not far to one in problems, that he may serve him.
Mungu yuko karibu na mtu mwenye tabu.
God, he's very close to one in problems.
Pale waona dhiki yuko hapo karibu sana kabisa.
Where you see tribulations, is very next to you, but he's looking at you.
Lakini anakuangalia. Je, utakaza kunipenda?
Will you press on loving me?
Anaangalia hapo moyoni mwako wasema nini?
He's looking in your heart.
Huwa hayuko mbali na mtu mwenye shida.
Normally, it's not far.
Maana anasema yeye hapendi mwanadamu apotee
You know, he says, he doesn't love a human being to perish.
wala hahuzunishi mtu.
Neither does he grieve anybody.
Tena anasema ajapohuzunisha tena atahuruma, atarehemu.
Again, he says, even though he'll grieve you, he still have compassion to you.
Oh, kwa hivyo Mungu mara nyingine huhuzunisha mtu.
So at times God grieves somebody because he wants you to be saved.
Maana anataka uokoke. Uone kile kinaharibika na kile kinaharibika.
You see things spoiled and destructed around you because he wants to manifest himself.
Mara nyingine anataka ajidhihirishe. Anakupima kama unapenda.
He's weighing whether you love him.
Pendo lako liko kina gani?
How deep is your love?
Upendo wako uko kina gani?
How deep is your love?
Kwa hivyo msiamini mamoja.
So don't just believe in one side only.
Vile vile wenye magari kabla halijaondoka kuna kitu kinaitwa dipstick imeenda kwa tangi la oil.
The same way, those with vehicles, before they leave, they normally have the dipstick in the oil tank.
Mpaka angalie kwanza.
He has to measure the level of the oil first.
Mungu naye ana kipimo chake hupima.
God has his own measure.
Aweza leta huzuni lakini kumbe ni kipimo chake.
He can bring sorrows, but that is his measure.
Anapima.
He's measuring.
Ukikosa haki zako utaendelea kunipenda?
If you miss your rights, will you continue loving me?
Ili kesho nikushibishe kushiba kule ambako ni kwa siku zote.
So that tomorrow I feel you the satisfaction forever.
Tuona mwingine anatetemeka,
You will see one trembling and trembling. I thought maybe, and I thought, so things are this way.
nilidhani kumbe hata tena nilitoa ng'ombe yangu tena ndio zinashikwa na magonjwa.
I gave my cow, now my cattle is attacked by sicknesses.
Ulikuwa watoa kwa haki yako yasishikwe na magonjwa.
So you are offering for your right, your cattle to be safe.
Watafuta haki yako ithibitike hiyo.
You are seeking for your right, that is, to be established that way.
Watoa kuku zako zaka ili magonjwa yasije.
You are giving your chicken as tithe for sickness.
Ndio shetani atakuja kabisa basi.
Not now the devil come very much because he's saying you're doing that not because you love God,
Maana anakuona wafanya hivyo si kwa sababu wapenda Mungu. Ni kwa sababu watafuta haki yako ya magonjwa yasije.
because you're seeking for your right. Sickness is not to come to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana pepo ni roho, naye anaona kabisa roho yako unawaza.
Because the devil too is in spirit form.
Mungu naye anaangalia roho ya mwanadamu.
God is also looking at your spirit. The devil too is looking at your spirit.
Shetani ni roho na Mungu naye ni roho.
The devil in spirit form and God too is in spirit form.
Shetani anajua hiyo roho yako na yangu inawaza nini na lengo gani?
The devil knows your soul, how it is, mind to whatever you're thinking, whatever motive you have.
Lengo lako analijua. Anajua huyu hapendi Mungu.
He knows you don't have God with you.
Ngoja nikavunje hiyo biashara yake.
Let me break down his business
Angushe vikombe vyote.
and drop down all the cups
Nione kama ataendelea kumkiri huyo Mungu wake.
and see whether he'll continue confessing his God here.
Maana akikuangalia huna pendo kamili.
Because when he looks at you, he don't have the love in you.
So muwe watu mfuatao Mungu kwa pendo kamili.
Therefore, be people who follow God with love.
Pendo huamini yote.
Love believes in all
Huvumilia yote.
and patient in all this.
Alihesabu mabaya.
It doesn't count evil.
Na pendo ndilo Mungu.
And love is God himself.
Haleluya.
Hallelujah.